Roho yangu na ikuimbie
Let us appreciate them again as we sing. God bless. God bless you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ninawakaribisha wote kwa ibada hii ya pili ya Kiswahili mkaweze mstari wa 9, sorry. Watu wa milki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Wacheni tuombe na Mungu. Kwanza saa 4:30 naenda mpaka saa 6:30. Ibada ya kwanza ya Kiingereza huwa inaongozwa na lengo na kusudi. Bwana asifiwe. Kuishi maisha inayoongozwa na lengo na kusudi. Bwana asifiwe sana. Maisha ambayo tunasukumwa huku na kule na kila upepo, kama vile Paulo anasema kila upepo wa mafundisho. Lakini ukiwa maisha yako inaongozwa na kusudi na malengo, basi wewe utaishi ukifuata hiyo kusudi na hilo lengo. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo tumesoma maandiko inatuhani wa kifalme. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwanza ni lazima ujielewe wewe ni nani, ili uishi maisha inaongozwa na malengo na inaongozwa na kusudi. Uishi dunia hii kana kwamba hujui unaenda wapi. Sisi tumechaguliwa, tumeteuliwa na Bwana, wewe na mimi tukaokolewa, tukatenganishwa na ulimwengu, akatufanya tuwe taifa lake. Bwana asifiwe sana. Tumeteuliwa, tumetenganishwa, yote asipojielewa yeye ni nani, ataishi maisha ya kiholela, ataishi maisha ambayo haina mwelekeo, haina mbele wala nyuma. Lakini ukijajua wewe ni nani, utaishi maisha yaliyo na kusudi na malengo. Utajua ni wapi umetoka na ni wapi unaelekea, ni nini imetendeka katika maisha yako. Nataka maisha yetu itangaza fadhili zake. Haleluya! Tutangaze fadhili na upendo na wema wa Mungu kwa maisha yetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama umeokolewa ungesema ameni kubwa sana, kwa sababu umeteuliwa, umechaguliwa. Unajua hili neno kuteuliwa, wapendwa, ama kuchaguliwa ni kwamba kuna wengine. Sijui kama unajua wamama vile wanachagua maharage na mahindi, eh? Bwana asifiwe, eh? Wanachagua zile baya baya wanatupa, wanaacha na zile nzuri, ama unaweza kuchagua zile nzuri kama zile baya ndio nyingi, unachagua zile nzuri unaweka kando, zile baya unatupa. Lakini Bwana hakutupa yeyote. Kile amefanya anateua, anachukua mara kwa mara, anakuteua. Bwana asifiwe sana, anakuweka kando, anatuunganisha pamoja, tuwe taifa teule, tuwe watu watakatifu, tuwe watu ambao ni wamiliki ya Mungu. Wapendwa, sisi ni wamiliki ya Mungu, sisi ni wa ufalme wa Mungu, sisi tuko katika nyumba ya kifalme.
Praise the Lord. Asifiwe sana wapendwa. Ukweli wa mambo ni kwamba tuko katika ufalme. Yesu akawaambia wanafunzi wake, watoto wadogo, msiogope, Mungu imempendeza kuwapatia ufalme. Bwana asifiwe sana. Imempendeza Baba awapatie ufalme. Na wapendwa, tumeitwa tukateuliwa kutoka ulimwengu. Wewe ukashukuriwa, mimi nikashukuriwa, mwingine akashukuriwa, tukaletwa katika mwili mmoja unaitwa mwili wa Kristo, ambapo katika huu mwili Mungu mwenyewe anaishi ndani yake na katikati yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu anaishi katikati ama ndani ya kanisa lake. Huo ndio ufalme wake. Na nataka uelewe mpendwa, ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba kuna wengi sana wangetamani kuwa kama wewe. Usione kama kwamba wale wako kule wanapenda kukaa huko. Shetani amewafunga macho, shetani amewadanganya, shetani amewafunga minyororo, amewashika hata mawazo. Bwana asifiwe. Lakini wewe akakufungua hata mawazo ukapata kumwelewa na ukapata kumfahamu yeye ni nani. Bwana asifiwe. Nyakati zile wakati hatujaokoka wapendwa, hatukumjua Mungu, hatukumjua Mungu ni nani. Tulikuwa tunapapasa papasa tu. Hili neno ambalo tunalisoma tunalibariki ilikuwa kama tu kitabu. Wale ambao ni watu wengi sana wana hii Biblia manyumba yao, ama sivyo? Hata watu ambao hawajaokoka si wana Biblia hizi. Hata nikwambie, wanaiweka tu kwa shelf, ina gather dust, inachukua vumbi, mwaka nenda rudi. Lakini wewe ukichukua hii Biblia ukiwa sababu na Roho wa Mungu, ukisoma, unasoma inakujenga, unasoma Zaburi inakujenga, unasoma Mithali inakujenga. Bwana asifiwe sana. Kanisa ingine wacha ile ya usiku. Kuna giza ingine ambayo imejaa mioyo ya watu, imejaa akili za watu, hawaoni mbele wala nyuma sababu ya giza. Lakini wewe na mimi tukafunguliwa, nuru ya Bwana ikatuangazia. Anaeleza hapo, nyinyi ni wa taifa teule. Ni vizuri kuishi maisha dunia hii iliyo na malengo na kusudi, tukijua tunaelekea wapi, ili baadaye siku zinapoenda na miaka inapoenda na tuko karibu kwenda kukutana na Bwana, tunaangalia maisha yetu, tunasema tuliishi kwa kusudi na lengo, tulitangaza fadhili za Mungu dunia hii. Wacha tuangalie watu wawili ambao waliishi maisha ya malengo na kusudi. Sasa wapendwa, ni lazima tujue tumeitiwa nini. Hukuokolewa tu ukae kwa ulale wewe, uliokolewa kwa kusudi na lengo la Mungu. Amen. Tuangalie Daudi. Daudi katika Matendo ya Mitume mstari wa 13, mlango wa 13 mstari wa 36. Tuone inasemaje juu ya Daudi. Inasema hivi: kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi. Bwana asifiwe sana. Akamilisha purposes ama shauri ama kusudi la Mungu ama lengo la Mungu katika kizazi chake. Pale amekuweka kwa kusudi na lengo. Haleluya! Kwa kusudi na lengo. Hauko hapo kwa ajali, hauko hapo watu wakuone tu, uko pale kwa kusudi Mungu alipokuokoa. Daudi alitimiza kusudi la Mungu, shauri la Mungu kizazi chake. Na sisi tunaishi kizazi hiki wapendwa, tunakiita kizazi kibofu pia. Hizi ni nyakati za hatari sana wapendwa, hizi ni nyakati mbaya. Hata mimi wakati mwingine najiuliza, he, dunia inaelekea wapi? Yale yanaendelea hapa kwetu, hapa nchi yetu, katika huku kwetu, uko nyota katika ulimwengu, sababu Mungu ana kusudi na lengo na maisha yetu.
Amen. Yesu akasema hivi, akasema ya kwamba hakuna mtu anawasha taa halafu anaufunika. Bwana asifiwe sana. Lakini unawekwa mahali pa juu ili uangazie watu wote. Hilo ndilo kusudi letu wapendwa, ya kuokolewa na Bwana, ni tuangazie ulimwengu. Na mji ulio juu ya mlima hauwezi kufanya nini? Hauwezi kufichika. Sisi ni watu tumeinuliwa nuru tu, ni nuru ya ajabu. Na imerudiwa na Petro pia katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema hatukununuliwa wapendwa, mlinunuliwa kwa gharama kuu. Bwana asifiwe sana. Mlinunuliwa, tukainuliwa, tukawekwa mahali pa juu. Kwa hivyo usione aibu wokovu wako. Haleluya. Mungu amekuinua. Usione kama wale umeacha kule wako better kuliko wewe. You are far more better than them. Itatokea liwalo liwalo ama namna gani wanasema? Eh? Liwalo liwe. Usishangae sababu Bwana ako pamoja na wewe, atakutetea. Usifunike nuru ya Bwana iliyo ndani yako. Usiweke bakuli juu yake. Tangaza fadhili za Bwana. Pale unakaa, tangaza nuru za hata watu wajue wameokoka. Lakini wasijue tu kwa maneno, wajue kwa matendo. Sababu tukiendelea kuambia watu nimeokoka, nimeokoka, halafu wakiona kule tunaenda na kule tunatembea na kuona zile tunapiga watu, hiyo ni giza, hiyo ni kutembea kwa giza. Watasema huwa anatuambia, lakini yeye anafanya nini? Kwa hiyo wapendwa, tuishi kwa malengo na kusudi. Malengo na kusudi ya Mungu kwetu sisi kutuokoa ni kwamba tutangaze fadhili zake, fadhili zake aliyetuita kutoka kwa giza akatulete kwa nuru yake ya ajabu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtume Paulo hakuogopa alipojua kusudi na malengo yake ya maisha, alifuatilia hiyo lengo mpaka mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9:15 utaona kusudi na lengo la Mungu la kumwokoa Mtume Paulo. Na Mungu anapookoa ana kusudi na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja wetu by the way binafsi, kile Mungu amekuokokea, tumeokoka twende mbinguni ndio sote, lakini kuna kazi Mungu amekupatia ambayo si yangu. Ana kipawa ameweka ndani yako ambao si changu. Ya, ana neema amekupatia ambao siko nayo. Bwana asifiwe sana. Siko nayo mimi. Na Paulo alipojua, angalia vile Mungu alimwambia Anania, alimwambia, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Huyu ni nani? Ni Mtume Paulo. Anania ameambiwa na Mungu aende akamwombee Saulo, alikuwa anaitwa Saulo wakati huo. Hapo mahali macho imefukika, amekutana na Bwana, haoni hali. Anania anaambiwa na Bwana, ende ukamwombee. Anania anamwambia hapana Bwana. Amen. Lakini Mungu akamwambia hapana, enda. Chombo changu hiki ni chombo yangu, nimeangalia nyuma tena. Bwana asifiwe. Atimize malengo ya Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Na sisi tusikubali kurudishwa nyuma na shetani maisha yake. Anasema hivi, Warumi 1 mstari wa 15 na 16. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu nyinyi mnaokaa Rumi. Tuendelee. Kwa maana Bwana asifiwe sana. Tuko very special people wapendwa. Wacha tuende na vichwa vikiwa juu na vifua vikiwa mbele. Hapana ogopa, hapana ogopa. Bwana asifiwe sana. Hata watu wakikuita, unajua tunaogopa kuitwa.
Pastor kule kazini, sababu unajifanya kama mtu. Wacha wakuita hivyo bwana. Najua kuna wengine wetu tunaitwa pastor. Iwake na iwake kwa maneno na matendo. Si maneno peke yake, ni maneno na matendo. Watu watakuja kuokoka. Paulo alipojua kusudi lake, alisonga mbele. Hata wakati mmoja akasema, niko tayari kuhubiri Injili. Mlango wa kwanza 21. Anasema kitu kingine hapa kinatuonyesha mtu ambaye amekusudia kufuata lengo lake, kufuata kusudi la Bwana katika maisha yake. Anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni Bwana asifiwe sana. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni nani? Kwa maneno mengine anasema mimi nikiishi hakuna lingine isi. Amen. Mambo maisha yangu hapa duniani ni kumwishia nani? Kristo. Ni faida kweli. Bwana asifiwe. Lakini anasema kwangu kuishi ni Bwana na kufa ni faida. Na wewe je, unasemaje? Kusudi la maisha yako, malengo, mwisho wa maisha yake. Mwisho wa maisha ya Paulo, mtu ambaye ameishi kwa kusudi na akifuata lengo la maisha yake. Timotheo wa pili mlango wa tu bali na tayari ya kwenda Dameski. Amehubiri Injili, amepitia majaribu mengi sana, mengi sana, ameshikwa, sasa ako jela Roma, amefungiwa, amehukumiwa kufa. Bwana asifiwe sana. Amehukumiwa kufa kwa sababu ya kuhubiri Injili, kwa sababu ya kufuata lengo la maisha yake, amehukumiwa kufa. Lakini anasema, anaandikia kanisa, anaandikia Timotheo, anamwambia nimepigana vita vizuri. Wapendwa, kupigana vita vizuri sio vita vya kupigana ukipiga hewa, jua unapiga nini. Bwana asifiwe sana. Pigana vita vya wokovu, pigana vita vya imani, na sio vita hivi ya makofi ya? Ni vita vya imani. Bwana asifiwe sana. Ni vita vya kuishi maisha ya utakatifu, ni vita vya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni vita vya kukataa maovu, ni vita vya kutafuta haki na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Ni vita vya kukataa shetani na mambo yake yote, ni vita vya kutokupenda ulimwengu na mambo yake yote na kumpenda Yesu na moyo wake yote. Bwana asifiwe. Hiyo ndio vita, anasema nimepigana vita vizuri. Alafu anasema nimemaliza mwendo. Bwana asifiwe. Usije ukapigana vizuri mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 5, alafu wachane utoke kwa kiwanja useme sasa kimekuwa kigumu sana, kimekuwa moto sana. Basi hujakuwa umemaliza safari, mwendo bado hujamaliza. Lazima ugoje mpaka Yesu atakaporudi. Amen. Ama wakati Yesu atakapoondoa ulimwengu huu. Pigana vita mpaka umalize safari. Pigana vita mpaka umalize mwendo. Bwana asifiwe. Labda umeokoka miaka 5, unauliza, unaona nimepitia magumu sana, unasema hata hii wokovu sasa ndio utafanya nikose kuolewa, ndio utafanya nikose mke, ndio utafanya nikose kazi. Na kazi siko, ninaambiwa nitoe tu kitu kidogo. Bwana asifiwe. Pigana vita vizuri na umalize nini? Alafu anasema nimehifadhi imani. Wapendwa, unaweza kupigana vita, unaweza kumaliza mwendo, lakini imani imetoweka, umejichanganya. Bwana asifiwe sana. Umeenda kwa mafundisho ya uongo, umeenda kwa manabii ya uongo. Ulikaa vizuri miaka mingi, lakini sababu ya kashida umesema, nasikia kuna watu wanaenda pale wanapewa nini? Unajichanganya kabisa. Kutoka hapo shetani na pepo zinaingia ndani yako, zinaanza kukuongoza. Kaa ndani ya neno. Bwana asifiwe. Kaa ndani ya neno. Wacha kusema Pasta Muhoro hahubiri watu wakaanguka.
Pastor Muhoro anahubiri vizuri sana, lakini sijasikia akihubiri watu wakiwekea mikono wanaanguka, akipeperusha ile kitambaa yake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sikuitwa nikakuombee uanguke, niliitwa nikufundishe neno usimame katika imani. Bwana asifiwe sana. Wacha mambo ya kuanguka, wacha mambo juu ya kuona nini. Ninaona nyota yako, ninaona, nimeona nyota yako inang'aa, inang'aa, inaruka, iko karibu kufika kwa jua. Wacha kudanganyika, wacha kudanganyika kabisa. Kaa katika neno. Bwana asifiwe sana. Umalize na uhifadhi imani, kwa sababu usipohifadhi imani hautaingia. Kama utaenda mambo ya shetani, mambo ya uongo, baada ya kukaa miaka mingi katika wokovu, unapotoshwa na mambo, hautaingia, utapoteza safari yako. Na umepigana, umekaa wokovu miaka mingi, kaa mpaka mwisho. Haleluya. Nataka ni kwa haraka sana niwaambie mambo makusudi matano ya Mungu kukuokoa. Makusudi na malengo ya Mungu. Number one, Mungu anataka maisha yako yote iwe ni sadaka kwake na ibada kwake. Amen. Maisha yako yote iwe ni ibada kwake. Unapoishi kazini ni ibada kwake. Gasa mpaka inafanya watu wamwabudu, waseme Mungu ni wako. Hiyo ni kutangaza fadhili zake. Na kwa maisha yako yote, maisha ya kazini, maisha ya biashara, maisha ya nyumbani, maisha ya kanisani, yote inamwabudu Mungu, inamtangaza Mungu. Amen. Ni sadaka kwa Mungu. Mwili wako ni sadaka kwa Mungu. Kila kitu ni sadaka kwa Mungu. Namba 2, maisha yako ni ya kujenga ushirika na watu wa Mungu. Ushirika usio wa tunaita ya kujipendelea, selfish fellowship, selfless fellowship. Bwana asifiwe sana. Ushirika wa kupenda watu wa Mungu. Kusudi la moja, Kristo alisema ninalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Na wewe na mimi, si Mungu ametuweka katika nyumba yake, unamwondoa kwa nyumba kwa ukuta. Kosa Paulo anasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18 anasema hivi, kama hujaweka Wakorintho wa tatu. Bwana asifiwe sana. Reflecting the glory of God. Wapendwa, maisha yetu inahitaji irudishe utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Amen. Bwana asifiwe. Sisi tuna reflect utukufu wa Mungu kwa ulimwengu kama vile kioo ina reflect. Amen. Na imeondoka. Tutamaliza. Ona imetoka. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Tumekomaa katika maisha yetu ya wokovu. Number 4, tunahitaji tumtumikie Mungu, Christian service. Kusudi lingine la Bwana kukuokoa ni utumikie katika nyumba ya Bwana na katika mwili wa Kristo na katika ulimwengu. Unamfanyia Mungu. Wengine wetu tunakaa tu, hatufanyi lolote isipokuwa kuja kanisa Jumapili. Hatutaki kuhusika mahali popote ya kwa kazi ya Mungu. You must choose where you want to serve God. Na mwisho kabisa, lengo la mwisho na kusudi la mwisho la Mungu ni tutangaze na kuwaleta watu kwa Bwana, the Great Commission. Amri kuu. The mission of every believer is to bring people to the kingdom of God. Kusudi na lengo la kukuokoa ni ulete wengine, ulete wengine, ulete wengine. Kwa hivyo kutoka leo ujue kwamba umeitwa ulete wengine, waambie Yesu anawapenda, waite kanisa. Unanipatia tu kazi, unanipatia kazi ya kuhubiri wa wewe, kazi yako unamwalika, akija aketi pale atasikia neno na atabadilika. Bwana asifiwe sana. Hata kama huwezi kumhubiria, mulete, mulete, atasikia neno la Bwana. Haleluya. Zake Bwana.
Maisha yako yote imtangaze Mungu. Uwe mwanafunzi, uwe mfanyakazi, uwe mwanabiashara, uwe mama nyumbani, Bwana asifiwe sana. Maisha yako itangaze fadhili zake Bwana. Haleluya. Tusimame wapendwa, tusimame watu wa Mungu. Simesikia Injili? Si ni sawa? Haleluya. Maisha inayoongozwa na kusudi na malengo. Mungu akusaidie, akuonyeshe zaidi malengo ya kukuokoa, kusudi la kukuokoa, si kukaa tu ya, si kupeperushwa hapa na pale, si kwenda na upepo wa watu, si kufuata watu wengine. Mungu ana kusudi na maisha yako. Mungu ana malengo na maisha yako. Wacha umtumikie na kutangaza fadhili zake. Ile wimbo yetu ilipopatikana ama bado? Bado. Eh? Basi tuimbe basi moja kutoka kwa ibada. Pita tu, tuimbe tu ya kwanza. Tutaimba hiyo wimbo pamoja kwa Kiswahili sasa. Unajua kwa Kiswahili? Kizungu. Haya, twende na Kizungu. Oh, it is here now. Praise the Lord. Tarumbeta zikipigwa itakuwa utakaposimama mbele ya Bwana utamweleza maisha yako uliishi namna gani kwa kusudi lake na malengo yake ama la. Kwa hivyo tuimbe huu wimbo, halafu tutaomba tumalize.
When the trumpet of the Lord shall sound, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder,
When the roll is called up yonder, kwa sababu ya kutuokoa. Ninaombea watu wako Bwana, kila mmoja wetu, hasa ninaombea wale ambao wako katika giza kubwa ya shetani, ambao hajaokoka, hajuani na Bwana, bali wanatembea kwa giza kuu. Bwana, naomba uwazungumzie, naomba Bwana ukaweze kujifunulia kwao, wakujue kama Bwana na Mwokozi ya maisha yao. Bwana, hata nasi ambao tumeokoka utusaidie, tusirudi gizani ambao umetutoa, tusirudi katika matope ambao umetutoa, katika uchafu wa dunia hii ambapo ulitutoa Bwana. Tutembee na kuishi maisha ambayo inatangaza fadhili zako, inaonyesha kwamba tumetoka gizani tukaingia katika nuru kuu. Bwana, saidia watu wako, tusaidie, utubariki. Asante Bwana. Unaweza ukawa hapa na hujaokoka, ningetaka nikuombee. Kama hujaokoka, ningetaka nikuombee. Kama wewe unaishi maisha bila kusudi, hujui unaenda wapi, unafuata tu kundi la watu, unafuata tu watu na upepo kila mara, na ungetaka kumwambia Bwana, Bwana, ningetaka unielekeze, ningetaka nianze kuishi maisha yaliyo na malengo na kusudi. Uko hapa na hujaokoka, inua mkono wako nitakuombea. Unajua hujaokoka, hujui Bwana kama Mwokozi wa maisha yako mpaka sasa, hata ingawa leo uko kwa nyumba ya Bwana, lakini unajua hujaokoka. Inua mkono wako. We kijana, we mvulana, we mdogo, we mkubwa, inua tu mkono, nitakuombea na Mungu anakupenda. Na yote kama unainua mkono, inua vizuri juu zaidi, nione. Bwana akubariki. Kuna mwingine? Na mwingine, inua mkono. Njoo hapa dada, njoo hapa mbele. Unajua hujaokoka, fuata huyu dada. Uje mbele. Fuata tu kama hujaokoka. Haleluya. Huyu dada amekuja mbele. Nisikia kichwa Esther. Kwa hivyo Esther, hujaokoka. Uliokoka ukarudi nyuma. Sasa tutakuombea urudie Bwana na usimame imara. Unajua shetani alikuondoa kutoka nuru ya Bwana akuingiza gizani. Usirudi tena gizani. Sawa? Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unisamehe dhambi ya kurudi nyuma. Leo ninakuja kwako, unipokee, unioshe na damu yako.
Toka leo nitakufuata wewe. Ninakataa shetani na mambo yake yote. Ingia ndani yangu, utawale. Roho wako aingie ndani yangu, atawale maisha yangu. Nitembee katika fadhili zako, nitangaze wema wako, katika jina lako nimeomba, amen. Bwana wa majeshi, asante kwa huyu dada. Wewe ndiye unamjua Bwana, amekurudia wewe, alikuwa ameokoka karudi nyuma, amekubali kukurudia Bwana, ninamwombea. Asante, amekiri, ametangaza yeye mwenyewe, amefungua kinywa chake akasema, Bwana, narudi kwako. Nami naomba sasa mpe nguvu ya kutembea na wewe, asiendelee kusumbuliwa na Ibilisi, akae ndani ya Yesu, akae katika Bwana, hata kama anapitia shida gani, wewe ambazo unazijua, msaidie akae ndani ya Yesu. Bwana, msimamishe imara ndani yako Bwana, mjaze.